Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man kana lahu sa'atan wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana. Subhana. Man kana lahu sa'atan, yeyote aliye na nafasi ya kumchinja mnyama, yule mnyama anayekubalika kisheria, ng'ombe, ngamia, kondoo, mbuzi, hao, yeyote aliye na nafasi ya kuchinja siku hiyo, walam yudahi, alafu asichinje. Mtume anasema hivi, alafu asichinje, ani mtu ana uwezo wa kuchinja, ana uwezo, pengine ana mnyama au pengine ana fedha, anaweza kwenda kununua mnyama, alafu asifanye hivyo, asichinje mtu huyo, fala yaqrabanna, fala yaqrabanna, ziyadatul maani, ziyadatul mabani, fala yaqrabanna musallana, asije kwenye sehemu yetu tunaposwalia. Fala yaqrabanna musallana, asije mahala petu tunaposwali. Maanake nini? Maanake atafute sehemu yake kwenda kuswali. Sehemu tunaposwali sisi pale Idi, mtu ana uwezo wa kuchinja alafu asichinje, atafute pa kwenda kuswali. Hayo ni maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulama wakatafsiri wakasema maneno haya ya Mtume ni radu, ni kemeo. Mtume hapa anatukemea, anatusisitiza umma wake kwamba tuandae vichinjo. Ikifika siku hiyo mtu achinje. Ni kemeo, tunasisitizwa aliye na uwezo wa kuchinja achinje. Kama una uwezo wa kuchinja usichinje, tafuta sehemu ya kwenda kuswali. Maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi bahati mbaya tuna tafsiri ambazo sio sahihi, kwamba tunajua kuchinja ni yule tajiri tu ndo anatakiwa achinje. Mtu asema mimi sina uwezo wa kuchinja, lakini wakati huo Tigo pesa yake na 300,000 na hazina kazi, au Tigo pesa na 150,000, kwani mbuzi shilingi ngapi? Unajinyima fadhila hivi hivi. Hiyo ndio tafsiri yetu. Mimi sina, subiri fulani achinje aniambie njoo. Wewe unaacha kuchinja na wakati benki una milioni 1. Vipi? Kwa nini sasa Mtume atuhamasishe katika hali hii ya kuchinja? Kwa nini atuhamasishe katika hali hii? Hadithi ya Zaid bin Arqam aliyoileta al-Imamu Ash-Shawkani katika kitabu chake Nailul Awtar, aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi, qala wa yurwa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, yamepokewa maelezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal fil udhiya, kwamba Mtume anazungumzia udhiya, lisahibiha, kumwambia yule anayetaka kuchinja, yule anayetaka kuchinja yule, Mtume anamwambia bikulli sha'ratin hasana, Allah humlipa kwa kila unywele mmoja wa yule mnyama unaandikiwa jema moja. Malipo unayopata ukichinja ni kila unywele unaandikiwa thawabu, kila unywele wa yule mnyama. Subhana. Haya, twende katika ngamia. Nani amewahi kuhesabu? Profesa gani aliwahi kusimama na kuhutubia watu kwamba mimi ni mtaalamu wa mifugo na ninajua idadi ya manyoya ya ngamia ni kiasi fulani? Nani amewahi kusema maneno haya?